Asubuhi ya leo ndani ya SPORTSVIBE tumekusanyia taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni klabu ya soka ya Simba imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar kunako ligi kuu Tanzania bara. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na beki wa Simba Mohamed Hussein ambaye pia ni nahodha wa klabu hiyo amehusishwa na kuelekea katika kunako klabu ya Yanga kutokana na mkataba wake kuweza kumalizika. Hivyo basi taarifa hiyo kupelekea CEO wa klabu ya Simba kuitolea ufafanuzi, na CEO alisema kwamba Mohamed Hussein bado ni mchezaji halali wa Simba na hana mazungumzo yoyote na klabu ya Yanga ama klabu nyingine yoyote. Hivyo basi taarifa hizo za Mohamed Hussein kuondoka katika klabu ya Simba zipuuzwe. Lakini kunako European Super League huko Ulaya, ambapo ni ligi kuu mpya ya Ulaya ambayo ilitarajiwa kuanza na vilabu mbalimbali vilitangaza ushiriki wake katika ligi hiyo, basi kupelekea mivutano katikati ya European Super League pamoja na UEFA. Lakini mchakato huo wa ligi kuu mpya umekwama baada ya UEFA kutoa vitisho kwa klabu hizo ambazo zimejiunga kwamba inaweza kuzitoa katika michuano ya UEFA Champions League. Hivyo vilabu hivyo vimeamua kujitoa katika ligi hiyo. Vilabu hivyo ni Chelsea, Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Arsenal, Manchester United, Liverpool pamoja na Manchester City. Lakini kuna baadhi ya vilabu vingine ambavyo sikuvitaja hapo. Ni hayo tu kwenye SPORTSVIBE asubuhi ya leo. Mimi nakukaribisha sana katika Sponsor Media na uweze kusubscribe kupata dondoo mbalimbali za.